Baada ya Alberto Msando kutoa taarifa ya ajali ambayo imetokea huko Handeni, huyu ni mkuu wa wilaya ya Handeni, pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video kikimuonesha yeye akiwa anazungumza na vyombo vya habari, lakini pia ameambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: gari zilizohusika ni Costa yenye namba za usajili T906 DPJ na lori lenye namba za usajili T780 DRL Kibini na T692 EJH, hili likiwa ni tela. Waliofariki ni 8, wanaume 5, wanawake 2 na mtoto mmoja wa umri wa miaka 2. Kwa yeyote ambaye ndugu yake amesafiri na magari hayo afike hospitali ya wilaya ya Korogwe mjini Magunga ili kutambua ndugu.
Ambapo ilihusisha lori pamoja na Costa. Lori ambalo lilihusika kwenye ajali hii ni namba T780 DRL ambayo hii ni cabin au kichwa cha mbele, lakini pia vilevile na trailer namba T692 AJH. Lakini gari aina ya Costa ambayo ilikuwa na abiria 28 iliyopata ajali ni nambari T906 BPJ. Gari hii ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro ikiwa imepakia abiria hao 28, ambapo ilipofika eneo la Michungwani ilipata ajali baada ya kugongana uso kwa uso na lori ambalo lilikuwa linaelekea Dar es Salaam. Mpaka sasa, kwa taarifa ambayo nimeipata hapa hospitali, wameletwa majeruhi 12 ambao wanaendelea na matibabu na hali zao sio mbaya sana, ingawaje majeruhi wawili tumelazimika kuwafanyia rufaa kupeleka hospitali ya mkoa ya Mbogwe kwa ajili ya matibabu zaidi na uangalizi zaidi wa kitaalamu. Lakini majeruhi wengine watabaki hapa, wataendelea kupata huduma kutoka kwa hospitali yetu hii ya Korogwe mjini. Lakini pia vile vile nimepewa taarifa kwamba hospitali yetu hapa ilipokea miili 8 ya abiria ambao wamefariki katika ajali hii, na mpaka sasa ni abiria wawili tu wameweza kutambuliwa na ndugu zao ambao wameweza kupata taarifa kwa mapema. Kwa hiyo miili mingine ya abiria 6 bado haijatambuliwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wote ambao mnafahamu ndugu zenu walisafiri asubuhi kuelekea Kilimanjaro wakiwa wamepanda gari ya Costa namba T906 BPJ, basi waweze kuja kufika hapa na kutambua aidha kama ni majeruhi au kama ni katika wale ambao kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amewatwaa. Lakini nawashukuru sana na nawapongeza sana madaktari wote wa hospitali yetu ya mji Korogwe au Magunga kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya kuwahudumia majeruhi ambao walipata ajali katika eneo letu la Handeni. Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa sababu mara zote, kwa sababu wao barabarani hapa, inapotokea changamoto ya ajali wao wamekuwa ni kimbilio letu kutoka wilaya ya Handeni, kwa sababu saa nyingine hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Handeni iko mbele zaidi kabla ya kwao. Kwa wakati wote wamekuwa wakiwa katika hali ya utayari kupokelea majeruhi zetu, na mimi niseme nafikisha salamu hizi kwa niaba ya wananchi wote wa Handeni, kwa daktari mfawidhi, kwa mganga mkuu pamoja na mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya, kwa namna ambavyo wanafanya kazi kubwa sana kuwahudumia wananchi wanaopata changamoto wakiwa barabarani. Kubwa mimi niseme kwamba tuendelee kuwaombea marehemu ambao wamepoteza uhai kwenye ajali hii, lakini kwa majeruhi ambao wanaendelea na matibabu tuendelee kuwaombea heri, Mungu aweze kuwawekea mkono wake na kuwalinda wapate nafuu kwa haraka, waweze kurudi kuendelea na majukumu yao. Nirejee kauli yangu na kutoa rai kwa madereva ambao wanatumia barabara kwa kipindi hiki na wakati wote. Ni lazima madereva wachukue tahadhari, wawe makini sana barabarani. Ajali nyingi ambazo zinatokea zaidi ya 73% ni ajali ambazo zinaweza zikaepukika kwa takwimu tulizonazo, kwa sababu unakuta dereva anakimbia, ana overtake bila kuchukua tahadhari. Barabara zetu hizi nyingine maeneo yake ni membamba au kuna watumiaji pengine, na hii inapelekea tunapata ajali. Lakini pia kipindi hichi cha sikukuu, yapo magari kwanza hayaruhusiwi kubeba abiria, yanapakia abiria kwa sababu ya uharaka huo, aidha wanatembea usiku kukwepa askari, wanakuwa madereva wamechoka, au wanaendesha kwa haraka wafikishe abiria Moshi au maeneo mengine waweze kurudi kwa haraka kuchukua abiria wengine. Hii Pia na yenyewe ni hatarishi sana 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 kwa maisha ya raia wetu. Na sisi kama wilaya ya Handeni tumeamua, na nimeshatoa agizo, na sasa hivi nikitoka hapa mimi mwenyewe nasimama barabarani, sitatoka, yani mimi na polisi tutaungana. Nikikukamata unaendesha gari kinyume na sheria za usalama wa barabarani, utatusamehe, tutachukua hatua, hakuna cha fine, sisi tutakupeleka mahakamani na tutaomba ufungwe, kwa sababu sheria inaruhusu kifungo au fine, lakini ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, sisi tutaomba kifungo ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo nitoe rai, na hili nalitamka, kila dereva aliyoko ndani ya Tanzania anayetumia barabara ya Handeni ajue mkuu wa wilaya ya Handeni natangaza, utakapoingia wilaya ya Handeni fuata sheria za barabarani. Usipofuata hata uwe nani, utalala lock up na utakupeleka mahakamani. Narudia, hata uwe nani, uwe unaendesha VX, uwe unaendesha Range Rover, uwe unaendesha sijui gari gani, kwa sababu kuna watu ambao wenyewe wanadhani kwa sababu ya magari wanayoendesha, hata kama ni dereva wa serikali, tutakukamata, tutakutia ndani. Handeni hatutaruhusu upuuzi wa watu kupita wanajiendeshea jinsi wanavyotaka. Hatuwezi.